Akakuja akanidanganya kwamba Mungu hawezi nipeleka mahali. Lakini kwa imani nilikuja nikakaa chini nikasema kama hizi zote nimezunguka na hakuna mahali penye ninafaulu, wacha nikuwe na imani na nijue ni yeye, hata kama sitaenda mahali popote, kanisa yoyote, kila kitu wacha tu niweke kwake, yeye ndio mwenyewe anajua. Na ni kweli nimekaa karibu miaka 2 bila kwenda kanisa. Tulikuwa tumefungua pale duka, bibi yangu alikuwa amekaa hapo Mildred na rafiki yake huyo. Pastor Caleb akakuja akapitia hapo kwa duka akamwombea, wakajaribu kuniambia maneno ya Mungu. Nikamwambia hapana, hii maneno ya Mungu hapana. Nikienda kanisa maneno yangu inarudi tu pale pale, sitaki kwenda kanisa tena. Lakini nikakuja nikamjuika roho nikamwambia kweli kuna kama Mungu kweli hiyo kanisa inaweza nipeleka mahali ama inaweza fanya nipate kusonga step yenye niko naye nisonge mahali, wacha nijaribu kwenda. Kweli vile ambavyo nilikuja mahali hapa nimepata kila kitu inaenda vile ambavyo nilikuwa nafikiria, na imani yangu pia imenisaidia kunifikisha mahali penye nimefika.
Amen.
So huyu mtoto wakati alikuja akakuja akapata mimba, nikaletewa jina, hiyo jina baada ya mwezi moja, na nikaambiwa mtoto atazaa mtoto mwanaume na nimuite hiyo jina. So kulingana na imani imefanya mtoto amezaliwa. Huyu mtoto angezaliwa hata kama sijui angetoka kwa tumbo ama juu kuna mahali ilifika akaenda inaitwaje? Scanning. Kufika scanning akaambiwa mtoto hawezi fikisha miezi 9. Na hiyo time nilikuwa huko Narok. Nikamwambia hapana, kwa imani wacha kuwa na wasiwasi. Alikuwa ananipigia simu akilia mara nini, akamwambia hapana, usikuwe na wasiwasi, huyu mtoto anajua atazaliwa. Kama angezaliwa singeletewa hiyo jina, akuja aone hii dunia kama sisi vile ambavyo tunaona. Nikamwambia we fanye hivi, jipange, wacha nikutumie fare uende nyumbani. Kwetu tumezaliwa kwa ile maisha ya Ukristo. Hata kwetu kwenyewe kanisa liko. Mimi sijai kunywa, sijai vuta sigara, chochote vile watu wanafanya katika hii dunia, mimi sijawahi kabisa kwa maisha yangu. So nikamwambia enda nyumbani, yeye akaenda. Mtoto akashughulikiwa na mama sister yangu akamsaidia na maombi pia. Nikaambia pastor, pia pastor akanisaidia na maombi. Nikampea wiki moja na nusu, vile alimaliza akakuja hapa Nairobi. Akaniambia wacha tuende scanning niende nione mtoto anakaa. Nikamwambia mbana, vile umetoka nyumbani umefika hapa kwa imani yangu, najua mtoto ameshabadilika na mtoto atazaliwa. Wewe wacha kuwa na wasiwasi, hata kama sio mimi nimebeba, wewe ndio umebeba, lakini najua mtoto already Mungu ashampindua na mtoto atazaliwa vizuri. So vile alienda Hosea akajifungua salama, naye nashukuru Mungu mtoto ndio huyu amepatikana. Na nashukuru tena kwa maombi yenu yote. Na muendelee kuwa hivyo, na mwenye hajasikia neno la leo sijui kama ataisikia tena siku nyingine. Na mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimesahau kupa shukrani wa mama wenzangu, kongole sana kuwa nami, asanteni na mbarikiwe.
Amen.
Asanteni.
Tuongezee dakika Tuambie jina.
Wamama tujipigie makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Kristo.
Amina.
Kwa majina naitwa Diana. Huyu ni shemeji yangu.
Amen.
Nimeoleka kwa brother ya huyu.
Oh, amen.
Amen.